Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Meza ya Ufahamu, kipindi kinachorushwa hapa hapa Matengenezo TV. Leo Mungu ametupa somo lingine lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kwa nafsi, kufunguliwa kwa nafsi. Sasa tunapoendelea na somo hili la kufunguliwa kwa nafsi yako, lazima utambue kwamba mtu ni roho. Mtu ni roho, ana nafsi, lakini pia ana mwili. Mtu ni roho, ana nafsi, lakini pia ana mwili. Ngoja nikutolee mfano kidogo. Hebu njoo. Ngoja nikutolee mfano kidogo hapa uelewe vizuri. Kwa mfano huyu unaitwa nani? Samsoni. Samsoni ni roho. Yaani Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano. Samsoni ni roho kama Mungu alivyo roho. Samsoni ni roho. Lakini pia Samsoni huyu ambaye ni roho, Samsoni ambaye ni roho ana nafsi. Lakini pia Samsoni ana mwili. Kwa hiyo tunaoona hapa ni mwili wa Samsoni. Samsoni mwenyewe ni roho, ila huu ni mwili wa Samsoni. Lakini pia Samsoni ana nafsi. Lakini la tatu, Samsoni ana mwili. Kwa hiyo huu ni mwili wa Samsoni. Hapo pia ana nafsi, kuna nafsi ya Samsoni, na Samsoni mwenyewe pia ni roho. Kwa hiyo Samsoni ni roho, ana nafsi na kwa hiyo huyu tunayemuona ni mwili wa Samsoni. Samsoni mwenyewe ni roho, ila huu ni mwili wa Samsoni. Kwa hiyo tukisema hapa mkamate Samsoni, hatuwezi tukamkamata kwa sababu huu ni mwili wake. Samsoni ni roho. Huu ni mwili wa Samsoni, kama ilivyo hili ni shati ya Samsoni, hii ni suruali ya Samsoni, huu ni mkono wa Samsoni, hiki ni kichwa cha Samsoni. Kwa hiyo tukimchukua hii shati yake tukaiweka pale, tukakuuliza ile ni nini, tusema lile ni shati la Samsoni. Kwa hiyo hapa huu ni mkono wa Samsoni, ila Samsoni mwenyewe ni roho. Sasa tunapoendelea na somo hili nataka uelewe, Samsoni anaokoka, kwa maana ile roho inaokoka. Kwa hiyo Samsoni anaokoka, lakini ile nafsi ya Samsoni, nafsi yake inafunguliwa, alafu viungo vyake sasa hivi vinaponywa. Kwa hivi ni vitu vitatu ninavyoendelea na somo hili, nataka ulielewe kwamba Samsoni ni roho, lakini Samsoni ana nafsi, kwa maana ana akili, kwa sababu ndani ya nafsi, yani nafsi yako ndio ilibeba vitu vyako vya thamani. Kwa mfano, ina maana akili ya Samsoni iko kwenye nafsi. Yaani nafsi imebeba akili, nafsi imebeba hisia, hisia zinakaa kwenye nafsi, nafsi imebeba hiari, nafsi imebeba matamanio ya moyo. Kwa hiyo ina maana tunapozungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa nafsi, maana yake ni ule uponyaji wa ndani. Kingine nataka unielewe kitu kimoja. Ndani ya nafsi ndiko nyota inakaa. Ndani ya nafsi ndiko hatima ya mtu inakaa. Ndani ya nafsi ndiko thamani ya mtu inakaa. Ndani ya nafsi ndiko ushindi wa mtu unakaa. Ndani ya nafsi ndio uhodari na ushujaa unakaa. Kwa hivyo vitu vyote vinakaa ndani ya nafsi. Kwa hiyo kitu cha thamani kubwa kwenye maisha ya mtu ni nafsi yake, kwa sababu ndio imebeba vitu vyote. Yaani nafsi yake ndio inahusika sana na yeye kufunguliwa, na yeye kuinuliwa na kubarikiwa. Kwa hiyo kama nafsi yake haijafunguliwa, huyo mtu inakuwa sio rahisi afanikiwe, sio rahisi abarikiwe, kwa sababu nafsi yake imefungwa. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anakitafuta siku zote, kitu ambacho wachawi wanakitafuta kwenye maisha yako, kitu ambacho waganga wanakitafuta kwenye maisha yako ni nafsi. Hawatafuti mwili, hawatafuti roho, wanatafuta nafsi, kwa sababu wanajua wakikamata nafsi wamekamata hatima ya Samsoni. Kwa hiyo mahali popote Samsoni atakapokwenda hawezi kufanikiwa kwa sababu nafsi yake imekamatwa. Haya, Mungu amesema hivi kwenye kitabu cha Isaya. Subiri hapo hapo kwanza. Kitabu cha Isaya 42. Kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22. Neno la Mungu inasema hivi, 42:22, nasoma Isaya. Asa Bwana, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa nini? Nafsi. Walioibiwa na kutekwa. Kitu gani kilichotekwa? Ni nafsi.
Kwa hiyo unaweza ukaa upo unakaa unatembea, upo kwenye ndoa yako, upo kwenye biashara yako, uko kwenye kazi yako, lakini kumbe tayari nafsi yako iko kwenye mateso. Nafsi yako imefungwa. Na ndio maana kuta wengi wanafanya biashara, wanapokea mshahara kama haki yao, lakini ule mshahara anaopokea haufanyi kazi yoyote. Kwa nini haufanyi kazi yoyote? Kwa sababu nafsi yake imefungwa. Kwa yule aliyokamatia nafsi ya Samsoni, kwa mfano, tuchukulie mfano, huyu akafanya kazi, akapata malipo, akalipwa kama ni 100,000 au 200,000 au 300,000, analipwa, lakini nafsi yake imefungwa. Kuna ambaye ameikamatia nafsi yake. Kwa hiyo akipokea ile fedha ambayo amelipwa kama mshahara, ina maana inakwenda kwa yule aliyomkamatia nafsi yake bila yeye kujijua. Kwa hiyo anashangaa kwamba amekaa, baada ya muda fulani anakuta ile fedha aliyokuwa nayo haipo tena. Anashangaa, mbona imeisha hivi, hata alichonunulia kionekani? Kumbe tayari nafsi yake imefungwa. Kwa hiyo nafsi ikifungwa hamna chochote kinachoendelea. Sasa wote wamenaswa katika mashimo. Unatembea ni sawa, lakini sasa nafsi yako imenaswa kwenye shimo. Wamekuwa mawindo, wala hapana okoae. Nasema wamefichwa katika magereza. Kwenye magereza kitu gani kimefichwa kwa Samsoni? Ni nafsi, kwa sababu wachawi wanachotafuta wanatafuta nafsi. Kwa hiyo nafsi yake huyu ikikamatiwa, maana yake biashara yake imekamatwa, kazi yake imekamatwa, familia yake imekamatwa, ndoa yake imekamatwa, vurugu tupu kwenye ndoa, kwa sababu nafsi imekamatwa. Ndio maana nataka nikupe mfano mmoja ndugu yangu. Kwa mfano, unakuta mama na baba wanaishi vizuri kwa amani kwenye ndoa. Inafika majira labda asubuhi, baba anaaga anaenda kazini, anarudi jioni, mama anamsalimia, amekasirika. Kitu gani? Na maana nafsi yake tayari imeshachezewa. Kwa hiyo kitu cha thamani kubwa sana kwenye maisha yako katika lango la kubarikiwa na kufanikiwa ni nafsi yako, kwa sababu nafsi ikifungwa hakuna kitu kinachoendelea. Ina maana hamna chochote ambacho kinaweza kikaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili la kufunguliwa kwa nafsi yako, lazima ujue kwamba nafsi ndio inayotafutwa sana katika maisha ya kila mmoja. Sasa nimekwambia kwamba kwenye nafsi kuna akili. Ina maana kama huyu ndani yake amefungwa, nafsi yake imefungwa, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo, au anakuwa hana uwezo wa kufikiri. Mwingine anaweza akaja, kwa mfano sisi watumishi, anakuja mtu akwambia, bwana mimi nataka uniombee nipate mtaji. Unamwambia, je, ukipata mtaji utafanya biashara gani? Ajui. Unataka kazi gani? Ajui. Hana cha kukujibu kwa sababu uwezo wake, akili yake imefungwa. Haya, hisia zikifungwa, maana kwamba hamna kinachoendelea. Atakuwa anaishi mabaya tu siku zote. Hawezi kuishi mazuri hata siku moja. Anaishi mabaya tu. Kwa hiyo ukiona baba akachelewa kurudi nyumbani, mama anaishi huyu alikuwa kwa wanawake huko, kwa wanawake zake. Maana huyu mama nafsi yake imefungwa, kwa hiyo anaishi mabaya tu. Na wanaume nao ni hivyo hivyo, kama imefungwa basi ujue hamna kinachoendelea. Hiari, nimekwambia ndani ya nafsi kuna hiari. Hiari yake nayo ikifungwa, ina maana maamuzi, atakuwa na maamuzi ambayo sio mazuri. Baadaye akitulia, unakuta kwamba anakuja anawaza akasema, yale maamuzi kumbe niliyochukua sio maamuzi mazuri. Kwa nini amefikia kule? Kwa sababu nafsi yake ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo leo, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, utambue kabisa kwamba kama nafsi yako imefungwa, maana yake biashara yako imefungwa, kazi yako imefungwa, mume wako amefungwa, mke wako amefungwa, kwa sababu nafsi yako imefungwa. Mungu akubariki sana. Kila kitu chako unachokifanya kwa kimefungwa. Kwa hiyo tunapoendelea na somo hili la kufunguliwa, basi utambue kabisa wazi kabisa kwamba kumbe natakiwa nafsi yangu ifunguliwe ili ya kwamba kila jambo liende vizuri. Kwa hiyo nafsi iliyofungwa inaruhusu mabaya yakutokee kwenye maisha yako. Nafsi iliyofungwa inaruhusu laana. Nafsi iliyofungwa inaruhusu kila kitu kibaya kikitokee. Na jambo lingine nataka nikwambie kwamba nafsi yako ikifunguliwa, ina maana viungo vyako pia vinaponywa kwa urahisi kabisa. Uponyaji kwa Mungu sio shida, kwa sababu magonjwa chanzo chake ni kwenye nafsi. Kwa hilo lazima ulifahamu. Kwa hiyo ina maana nafsi yako ikipigwa na waovu, maumivu yake yanatokea mwilini. Kwa hiyo ukiona kwamba kifua kinauma, maana yake nafsi yangu imepigwa. Nafsi ya kifua imepigwa. Ukiona tumbo linauma, maana yake nafsi imepigwa. Ndio unakuta mtu anaumwa tumbo, unamwombea, unamshika kichwa, lakini anapona tumbo. Kwa hiyo yale maombi yanakwenda kugusa kwenye nafsi.
Ile nafsi ikifunguka kule ndani, huyu huku nje tumbo linamwachia, kwa sababu nafsi yake tayari imeshafunguka. Kwa ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, lazima ujue kabisa kwamba kuna majira nitakuwa ifike utambue kwamba nafsi yako itakuwa ifunguliwe ili kila kitu sasa kikae vizuri. Nafsi yako ikipigwa, kichwa kitauma. Nafsi yako ikipigwa, miguu nashangaa ifanye kazi vizuri. Kumbe nafsi imeshambuliwa. Kwa hiyo waovu wanashambuliwa nafsi. Na kwa nini wanashambulia nafsi? Kwa sababu ndugu mtazamaji, majini hayakai kwenye roho. Majini hayakai kwenye mwili, majini yanakaa kwenye nafsi. Haya, mapepo yanakaa kwenye nafsi, mizimu inakaa kwenye nafsi, laana zote zinakaa kwenye nafsi, mafarakano yanakaa kwenye nafsi, sio kwenye mwili, kwenye nafsi. Haya, ndoto mbaya, mwingine anaota ndoto mbaya, ndoto mbaya kwenye nafsi. Yaani wachawi wanacheza na nafsi yako. Kwa hiyo kukamata kule nafsi wanakuingizia vitu vibaya. Wakikuingizia vitu vibaya manake tayari unakuta wewe ukiingia kulala, majira unayoenda kulala unakuta unaanza kuona vitu vibaya, kumbe umevipanda kwenye nafsi. Kwa nafsi yako sasa inakuwa imekamatiwa na mandoto mbaya, unakuta unaota ndoto mbaya. Tutakuja tufundishe namna ya kutoka kwenye ndoto mbaya ili ya kwamba usiote tena ndoto mbaya, ni kitu gani ambacho kifanyike. Haya, kukataliwa kwenye nafsi. Kuna mwingine anakuta na miaka mingi hajaoa wala hajaolewa. Kila mwanaume anayopata na mwanamke anayopata anamkataa. Ile roho ya kukataliwa iko kwenye nafsi. Roho ya kuchukiwa ipo kwenye nafsi, inakaa pale kwenye nafsi. Kwa hiyo waovu wanakupandia vitu vibaya. Kuna mwingine anakuta anaota ndoto usiku anakula chakula. Kile sio chakula, ila wanakupandia vitu vibaya kwenye nafsi. Kwenye kitabu kwa mfano, kwenye kitabu cha Mathayo Yesu alisema hivi. Kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 15, Mathayo 15 na ule mstari wa 13. Mathayo 15:13 anasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Limepandwa wapi? Kwenye nafsi. Limepandwa kwenye nafsi, sio sehemu nyingine, ni kwenye nafsi wamepanda ile pando mbaya. Ndio maana Yesu akasema, mfano mwingine akasema, walipolala usingizi adui akaja akapanda magugu. Kwenye kitabu cha Mathayo 13 na ule mstari wa 24. Sasa akatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyopanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Walipolala usingizi adui akaja akapanda magugu. Magugu amepanda wapi? Hajapanda kwenye roho wala hajapanda kwenye mwili, amepanda kwenye nafsi. Kwa nafsi yako ikishapandiwa magugu, mapando mabaya, basi unakuta sasa kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako ni baya tu siku zote, kwa sababu nafsi yako imepandiwa mapando mabaya. Kwa hiyo leo nataka nikwambie ndugu mtazamaji, kupitia somo hili na ufahamu huu, kila pando asilolipanda Baba mbinguni ndani yako, Mungu analing'oa kwa damu ya Yesu. Lazima utambue iko kitu. Kwa nafsi yako ikipandiwa mapando mabaya, hamna uwezo kufanikiwa kwenye biashara. Biashara yako itakufa tu, itapanda, itashuka, kwa sababu nafsi yako imekamatiwa. Sasa basi, unafunguliwaje nafsi? Nimalizie hapo. Unafunguliwaje nafsi? Nafsi yako inafunguliwaje? Nafsi yako inafunguliwaje? Nafsi yako inafunguliwa kwa neno. Kwenye Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, ninalituma neno langu likuponye na likutoe kwenye maangamizo. Kinachoangamia ni nafsi. Asa watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Maarifa yanakaa kwenye nini? Kwenye nafsi. Neno linaingia kwenye nini? Kwenye nafsi. Kwa hiyo ina maana uponyaji wa nafsi yako ni wewe kukaa kwenye neno peke yake. Ukikaa kwenye neno, nafsi yako lazima itafunguliwa, kwa sababu itakuwa imejaa neno ndani yake. Haitakuwa imejaa tena mapando mabaya. Kwa neno likiingia ndani yako linang'oa yale mapando yote mabaya. Kwa mfano kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu cha Waebrania ile sura Waebrania sura ya 4, kusomea hapo Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema hivi, 4:12. Asa maana neno langu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Asa tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena la choma na kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Kwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga. Kwa hiyo ukijaza neno la Mungu ndani yako, ina maana uhai wa Mungu unaingia ndani yako. Lakini malizia hapo kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, Yeremia nabii wa Bwana huyu Yeremia Alisemaje kwa habari ya neno la Mungu? Yeremia 23:29. Yeremia 23:29 asema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Kwa hiyo ina maana ukitunza neno la Mungu ndani yako, neno la Mungu asema, je, neno langu si kama moto? Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 anasema neno la Mungu ni moto. Kwa hiyo ukitunza neno la Mungu ndani yako, ukaliweka neno la Mungu ndani yako, manake likiingia ndani linafungua nafsi yako. Likiingia ndani, pando lolote ambalo Mungu hajalipanda linateketea kwa huo moto, kwa sababu neno ni moto. Kwa ili nafsi yako ifunguliwe, lazima ukae mahali pa neno, ukae mahali pa kujifunza neno, ukae mahali pa kutafakari neno la Mungu. Nafsi yako inafunguliwa, inakuwa huru. Moto ukiingia ndani yako ambao ni neno, ukihifadhi nafsi yako, nafsi yako ikihifadhi neno, maana yake kwamba umehifadhi moto ndani ya nafsi yako, moto wa Mungu ndani ya nafsi yako, moto wa Mungu ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo neno linakuwa linakaa ndani yako na moto wa Mungu unakaa ndani yako, ukiteketeza mapando yote yaliyo mabaya. Kwa hiyo lazima utambue, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, kwamba lazima ndani ya nafsi yako utunze huyu ambaye anaitwa neno la Mungu, ili ya kwamba chochote ambacho hakiko sawa, chochote ambacho si kusudi la Mungu ndani yako kiteketee. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, ndugu mtazamaji, nikushukuru sana tena sana kwa kuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Meza ya Ufahamu kinachorushwa kwenye chaneli hii ya Matengenezo TV. Nikushukuru sana kwa kufuatilia masomo haya, na ninajua Mungu anakubariki kwa kupata ufahamu. Na niseme tu kwa siku ya leo niishie hapo kwa somo hili. Tutaendelea tena masomo mengine kwa siku zinazokuja. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi fanya hivyo, na Mungu atakuwa amekubariki sana na amekuinua kwa damu ya Yesu. Amen.